Tarehe 14 Juni 2024, baadhi ya vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii imeendelea kurusha mkutano huo wa Mheshimiwa Mpina, na watu mbalimbali wameendelea kuchambua nyaraka zilizowasilishwa kwangu na Mheshimiwa Mpina na wengine kutoa kabisa hukumu. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mpina amekuwa bungeni kuanzia mwaka 2005. Hivyo ni mbunge mzoefu na anazifahamu ipasavyo sheria, kanuni na taratibu zinazoliongoza bunge. Ni dhahiri kitendo cha yeye kuwasilisha nyaraka za ushahidi kwa spika kwenye vyombo vya habari kuhusu maudhui ya nyaraka hizo ni kitendo cha utovu wa nidhamu kwa bunge na spika, kudharau mamlaka ya spika, kuingilia mwenendo wa bunge na kushusha hadhi na heshima ya bunge. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 26D cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge sura 296, The Parliamentary Immunities, Powers and Privileges Act Cap 296 kinazuia kitendo cha kumkosea heshima spika kwa maneno au kwa matendo. Kifungu cha 26A kinazuia vitendo vya dharau kwa mwenendo wa shughuli za bunge. Aidha, kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G kinazuia kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni pasipo kupata kibali cha bunge na kabla ya taarifa hizo kuwekwa mezani. Kitendo cha Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G na vya sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge sura 296. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuyatafakari mazingira ambapo suala hili lilijitokeza na alichokifanya Mheshimiwa Mpina tarehe 14 Juni 2024, ni maoni yangu kuwa Mheshimiwa Mpina amemkosea spika na vile vile amelikosea bunge. Hii ni kwa sababu amepoka fursa ya spika na bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi aliyoutoa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Waheshimiwa wabunge, kanuni za bunge zinatoa mamlaka kwa spika kutoa adhabu kwa mbunge anayetenda makosa ya kinidhamu. Mathalan, kwa mujibu wa kanuni ya 83 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za bunge, spika anaweza kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya bunge visivyozidi 10 mfululizo. Hata hivyo, kwa kutambua na kuzingatia misingi ya utawala bora ikiwemo haki ya kusikilizwa, naelekeza ifuatavyo. A, kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ikutane mara moja kutafakari jambo hili lililofanywa na Mheshimiwa Mpina na kutoa maoni na mapendekezo ya nini kifanywe na bunge. B, kwa upande wa ushahidi uliowasilishwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma zake kwamba Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe amesema uongo bungeni, na ikabidhi pia kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ushahidi wote ili kamati iupitie na kutoa maoni iwapo ushahidi huo unathibitisha tuhuma kwamba waziri wa kilimo amesema uongo bungeni na nini kifanywe na bunge. Na che, kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ianze kuyashughulikia masuala haya mawili leo tarehe 18 Juni 2024 na kuwasilisha taarifa kwangu siku ya Jumatatu tarehe 24 Juni 2024. Waheshimiwa wabunge, baada ya taarifa hii nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali kwa utulivu wakati jambo hili likiwa linafanyia kazi, maana tuhuma alizokuwa amezitoa Mheshimiwa Mpina na upande wa serikali mngeweza kuchukua hatua ya kuanza kuleta majibizano. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa heshima ambayo mmeendelea kuilinda kwa bunge letu. Baada ya maelekezo hayo, waheshimiwa wabunge, kamati yetu itaanza kazi leo, na kama nilivyosema, taarifa wataleta kwangu siku ya tarehe 24 na bunge litashauriwa kufanya maamuzi juu ya jambo hili alilolifanya Mheshimiwa Mpina. Baada ya kusema hayo, Naibu Spika ataingia kunipokea.